Safari ya kuzimu. Safari ya kuzimu. Bwana anasema kuna watu wengi kama hao wanaotembea kwenye njia ya kuzimu kwa sasa wasiohesabika. Watu hawa wanafuata njia ya kuzimu bila ufahamu wowote kwamba hatima yao itakuwa kuzimu. Huu ni ushuhuda wa binti mdogo ambaye ni mchoraji. Yeye alipata kibali cha kwenda kuzimu na mbinguni, na aliporejea akachora yale aliyoyaona mengi ya kutisha na kustaajabisha. Makala hii fupi imeandaliwa na kuwekewa maneno ya Kiswahili nami mtangazaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukapata simulizi na shuhuda nyingine nyingi zinazohusu mbingu na kuzimu katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu. Simulizi hii ni ya binti mdogo kutoka Korea ambaye ni msanii mchoraji wa picha ambaye alichora kuhusu kuzimu. Nilisikia sauti ya Bwana ikiniambia kuwa natakiwa nimfanye kila mtu afahamu kuhusu kuzimu kwa uhalisia zaidi na kwa uhakika. Kwa mwongozo wa Bwana nitahubiri juu ya uhalisia wa kuzimu kupitia uchoraji. Niliogopa na kutetemeka, lakini ilibidi nibainishe ukweli. Tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2009 ilikuwa usiku wa 12 wa maombi ya usiku wa mkesha. Wakati wa maombi nilianza kugonganisha meno yangu bila matakwa yangu na sikuweza kuzuia. Katika wakati huo, maandiko kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 30 yalipita akilini mwangu. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Maneno ni moto yalitoka nje ya midomo yangu, na nikatambua kuwa roho yangu ilikuwa ikipitia mateso ya kuzimu. Kisha nikaona mfululizo wa picha 4. Niligundua kuwa mwanamke huyu alikuwa mwanamke mwenye uzoefu mkubwa wa masuala ya ngono. Niligundua kuwa mwanamume huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametenda dhambi kwa midomo yake. Shetani alilarua nyama ya roho ya mtu huyo, akaikaanga na kujiburudisha kama chakula. Hawa walikuwa ni roho ambao walitua katika kisiwa cha kuzimu, na nikaona kiwanda cheusi kwa mbali. Niligundua kuwa watu hawa muda si mrefu watateswa huko kuzimu. Hisia za woga mkali na hofu havikuniacha. Hata kwa wakati huo sikuwa nimejua kwa nini niliona vitu hivi. Moyo wangu ulichemka kutokana na kuomba usiku kucha. Kama mchoraji, nilipata msukumo wa kuwajulisha watu moyo wa Bwana katika kipindi hiki cha wakati kupitia picha zangu za kuchora. Kwa hivyo, nilielezea matarajio yangu kwa mchungaji wangu na niliomba maombi na ushauri wake. Nilimweleza mchungaji wangu kwa sababu yeye ni mtu ambaye hukutana na Bwana kupitia mzigo wa maombi mazito sana na anapenda watu wenye moyo wa Bwana. Niliamini kwamba angeelewa mfadhaiko wangu kuliko mtu yeyote. Na ndipo Bwana aliniambia kupitia mchungaji wangu kwamba Nijaribu kuichora kuzimu. Mchungaji alisema, kwa kuwa ulimwengu wa kiroho hauwezi kuonekana kwa macho ya mwili, niliomba kwa kina ili niweze kuuhisi na kuthibitisha mwenyewe kwa kwenda huko mwenyewe rohoni. Baada ya kuona na kutembelea mbingu na mamia ya ulimwengu mbalimbali za kiroho, nimekuja kuamini kwamba ulimwengu wa roho ni kweli upo. Alisema pia kuwa kuna nyakati ambazo angeona hata sehemu 20 za kuzimu katika usiku mmoja, na kwamba dunia kweli ni ulimwengu wa uovu na mateso kweli kweli. Katikati ya kujiuliza jinsi gani tunapaswa kuichora kuzimu, Bwana alitusaidia kwa njia nyingi sana. Alituonyesha maono na pia akatukutanisha na watu ambao walidhuru sehemu mbalimbali za kuzimu. Watu hao walisema kwamba hawakudhuru kuzimu kwa sababu walipenda wenyewe kufika huko, ila tu iliwezekana kwa sababu Bwana aliruhusu na kuwapeleka binafsi. Watu huwa wanafikiri kwamba mbingu na kuzimu ni ulimwengu wa ndoto tu, kama vile ilivyo ulimwengu wa mwili, na ulimwengu huu ni kweli upo. Ni kweli roho zipo, na vivyo hivyo zinafanya kuwepo kwa ulimwengu wa anuwai za roho. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa ukweli ambao kiuhalisia upo kweli. Akili, mawazo na moyo wa mwili huhamishwa moja kwa moja rohoni kuhisi maumivu ya kuzimu kama ambavyo angehisi mtu wa mwili. Pia roho inaweza kuhisi vitu kama ilivyo kwa mwili wa nyama, lakini roho inahisi kwa hisia na nguvu zaidi. Furaha ya mbinguni na maumivu ya kuzimu pia yanaweza kuhisiwa kwa nguvu sana kuliko vile mtu angeweza kuhisi kwa mwili wa nyama. Wale wanaodai kuwa mbingu na kuzimu zipo wanaamini kwamba zipo ndani ya mioyo yao, na wale wasioamini kwamba zipo wanaamini haipo. Vivyo hivyo wanaishi bila maelewano haya. Walakini mbingu na kuzimu ni kweli zipo. Video ya mbingu au kuzimu haiwezi kurekodiwa na kuletwa duniani. Kwa hivyo Bwana alinionyesha jinsi ilivyo kupitia wachoraji hawa. Michoro ambayo unaenda kuiona ni picha halisi kutoka sehemu mbalimbali za kuzimu ambazo zinaonyeshwa kupitia picha hizi za kuchora. Tuanze na kuzimu ya wauaji. Kuzimu kwa ajili ya wauaji. Kulikuwa na vilio vya roho hizi kutoka kila mahali kwenye hili soko la nyama ya binadamu, wakilia baada ya kukatwa vipande vya nyama. Minofu hii ilikuwa ikikatwa na kuning'inizwa kila mahali na pepo mkubwa mwenye sura kama mnyama, akiweka minofu ile juu ya ubao wa kukatia na kuzikatakata. Vipande vya nyama hizi zilizokatwa vilikuwa vikipiga mayowe ya uchungu na kuomba maisha yao yaokolewe. Historia inatuonyesha kwamba muuaji wa kwanza katika Biblia ni Kaini. Sababu ya kuua ilikuwa wivu na usongo. Na sasa tuangazie kuzimu ya watu wenye wivu na usongo. Shetani aliwatupa watu kuzimu moja moja juu ya jabali lililounganishwa na sakafu chini na kuwasukuma kwenye maji ya moto yaliyokuwa yakitoka kwenye kuta kana kwamba maporomoko ya maji.
Watu hawa ambao walipokea mateso ya kutupwa juu ya mwamba walihisi kutelekezwa katika mapenzi na walihisi kuachwa. Kwenye sakafu ya sehemu ya chini ya kuzimu kulikuwa na koleo kubwa ambalo lilikuwa limewekwa juu ya jiwe kama vile bembea. Kwenye koleo hili kulikuwa na mtu ameketi hapo akiwa amefungwa kwa nguvu na akitetemeka kwa hofu. Kulikuwa na pepo mnene mwenye nguvu, na wakati tu aliporuka juu na chini kurudi kwenye mpini wa koleo, yule mtu alipiga kelele na akaruka juu angani na kutoweka. Kuzimu kwa ajili ya wale waliotenda dhambi kwa maneno. Bwana alisema, kwa wale ambao walinikata vipande vipande, wakidharau maneno yangu na wakanena ujinga, ulimi wao utapigwa kwa msumari mkubwa, midomo yao itashonwa tena na sindano, na lava itamwagwa kwa ndimi zao. Ipo pia kuzimu kwa ajili ya wachonganishi. Bwana alisema, saikolojia iliyo nyuma ya umbea na uchonganishi ni kwamba huwa hauishi ghafla wakati mtu anaposikia, lakini badala yake hupelekwa kwa mtu mwingine na kadhalika, mpaka unakuwa uvumi ulioenea ndani ya muda mfupi. Ndimi za watu wanaofanya uchonganishi, wajibu wao ni sawa na ndimi za shetani. Uchonganishi ni mmoja wa makosa utasababisha yule aliyesingizia na yule aliyeathiriwa kupata mateso yanayotokana na uchonganishi huo. Uchonganishi ni tabia, pia ni njama ya kishetani ya kufurahia kusema mabaya juu ya wengine. Mimi Bwana nakuambieni, tafadhali teketezeni mbegu hii ya uchonganishi. Lakini pia kuna sehemu kwa ajili ya waongo. Shetani aliendelea kuingiza mawe ndani ya kinywa cha mwanaume huyu. Mtu huyu alipayuka na kulia kwa maumivu, lakini shetani aliendelea kumwekea mawe bila wasaa wa kupumzika. Lakini pia ipo kuzimu maalum kwa ajili ya wanaosumbuliwa na mawazo ya kujitenga. Mawazo ya kujitenga ama ubinafsi, hali ya kufikiria na kuamini vibaya kwa sababu ya utambuzi mbaya, kuelewa vibaya kitendo hicho kibaya ni matendo ya haki, kujifunga kwa mawazo yako na hisia zako. Hapa tunaipata kuzimu kwa ajili ya wenye mawazo yenye kujitenga pamoja na wale walalamikaji. Nilimwona mtu ambaye alikuwa amenyongwa na amefungwa na nyoka, na nyoka mrefu mwembamba alikuwa akitetemeka ndani ya tumbo lake. Wanaume wengi walilala sakafuni wakiwa wenye nyuso za kiroboti, kana kwamba hawakuwa na mawazo ndani yao, na nyuso zao zilikuwa zenye rangi ya kijivu na wakiwa wamekodoa macho yao waziwazi. Nilisikia mayowe na kelele masikioni mwangu. Kelele hiyo ilikuwa kabisa kama sauti ya kuzimu ambayo niliwahi kuisikia kwenye mtandao, na ilituma mtetemo chini ya uti wangu kwa sababu ilikuwa kelele ya kutisha na ya kuogofya. Wakati nilisikiliza kwa karibu, nilisikia hizo zilikuwa sauti za watu ambao walikuwa wakinung'unika na kulalamika. Ni kosa la Bwana, ni kosa la Mungu, yote haya ni makosa ya mchungaji. Nilisikia kila mmoja wao akilalamika kuwa ni kosa la mtu fulani. Malalamiko yao yalikuwa ya nguvu sana hivi kwamba yaliniumiza masikio yangu. Ilionekana kuwa mbaya sana kiasi kwamba nilipaswa kutazama uso wa Bwana haraka. Na hivi ndivyo Bwana alisema: Hawakusema kwa maneno, lakini kila wakati walikuwa na maneno na mawazo mabaya, na walikuwa na ukaidi uliohifadhiwa mioyoni mwao. Kwa sababu haikutamkwa haimaanishi kuwa dhambi haikufanywa. Ni hata kwa kuiweka ndani ya moyo bila kuitatua na kutubu ya moyoni mwako. Na kisha niliona kuzimu kwa ajili ya wale wanaojiua. Na hapa kuna hadithi ya mtu mmoja kuhusu kujiua. Bwana huyu alionekana na msongo wa mawazo unaoendelea. Nimechoka sana na nimelemewa. Popote niendako hakuna mahali ambapo ninaweza kujisikia kuwa na amani. Nimejaribu kujiliwaza kwa pombe. Sitaki kuendelea kuishi. Hivi si kila kitu kitakuwa amani tu mara tu nitakapokufa? Hivi si uzito wa maisha haya utaondolewa kwangu mara nitakapokufa? Oh, niko wapi? Shetani akamjibu, kwa hivyo ulidhani kuwa yataisha ukifa? Ulidhani utakuwa na furaha ukifa? Wale ambao wako kuzimu wanajua kuwa kuna mbingu, lakini wanajua pia kwamba hata wakilia na kutubu kiasi gani hawataenda mbinguni. Kuzimu ni ulimwengu wa majuto ya milele na mateso. Na sasa hebu tuangazie kuzimu ya waraibu, yaani kuzimu maalum kwa ajili ya waraibu. Waraibu ni wale waathirika katika tabia fulani, wameathirika katika tabia fulani ambayo wameshindwa kuiacha. Tutaanza na waraibu wa internet. Matumizi makubwa ya internet hupelekea mawasiliano, michezo, picha za ngono na uraibu mwingine, na inaweza kusababisha mkanganyiko kati ya ulimwengu bandia wa kompyuta na ule wa uhalisi, kikwazo katika lugha, vurugu, unyanyasaji wa kijinsia na udhaifu mwingineo. Kwa hivyo, inaweza kuwa sababu kuu inayopelekea watu kutenda dhambi. Lakini pia wapo waraibu wa dawa za kulevya. Kuzimu ya waraibu wa dawa za kulevya ilikuwa mahali pa baridi sana. Shetani alikata mikono na miguu ya roho hawa, akaizika kwenye barafu na akafunga mwili uliosalia kwenye mti kwa kamba. Kilichofuata, Walilazimisha kufungua kinywa cha roho na kumwagia uchafu wa maji taka ndani yake. Watu wenye kupenda mali. Watu hawa walipenda pesa wakati walikuwa hai kimwili, lakini wanapokea mateso ya milele mahali hapa. Bwana alisema, watu hawa wamenaswa sana katika kutafuta utajiri hivi kwamba wanathamini pesa kuliko watu. Wanapendelea magari mapya ya kifahari kuliko imani, na wanapenda kuwadhihaki waendao makanisani. Wanaishi pia kwa hofu, wakihofia kwamba chakula ambacho shetani huwagawia kitatoweka, hivyo hujaribu kukidhi tamaa yao ya mali. Kama vile ambavyo waliwahi kuwa wa viwango vya juu, shetani aliwainua juu ya msingi na kuchoma mwili wao wote kwa moto, ambapo wataishi kwenye maumivu makali na ya kupindukia. Kuzimu kwa ajili ya wale wanaotenda dhambi ya ngono. Hata kama mapenzi yalifanywa nje ya mapenzi ya asili, ikiwa yalifanywa nje ya sheria ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa wanadamu, inachukuliwa kama dhambi ya ngono. Watu hufanya dhambi ya ngono, lakini wanaamini kuwa hiyo ni moja tu ya sehemu ya maisha. Mapenzi ambayo siyo ya dhati au ya wokovu wa maisha, lakini yanafanywa kwa raha zao tu, huhesabiwa kuwa dhambi. Sababu ni kwamba mwili wetu haukuumbwa kama chombo cha burudani. Wanawake na wanaume walio uchi walikuwa wamefungwa kwa kamba, miguu yao yote ikiwa imepanuliwa. Walikuwa wamening'inizwa juu. Shetani alikuwa na mkuki mrefu wa mita 2 hadi 3, na huku akiwachoma nao pak pak ndani ya sehemu za siri za mwanamke na mwanaume, akifanya hivyo tena na tena. Nyoka mrefu na mwembamba ambaye alikuwa na urefu wa zaidi ya mita 15 aliingia ndani ya uke wa mwanamke ndani ya sekunde, na akapitia kwenye mwili wake wote hadi akatokea kinywani mwake. Wanaume walikuwa wamenasa kwenye ukuta wa shimo misiri ya popo, na wanyama ambao walionekana kama fisi walikuwa wakiwatafuna uume. Walipiga kelele kwa maumivu yasiyoweza kuvumilika. Wale ambao hufanya picha za ngono, yani wale ambao hutengeneza ama kuzalisha picha za ngono. Kulikuwa na mashine na mtu alikuwa anafungwa na miguu inatanuliwa. Wakati mashine ilianza kuzunguka, mikono na miguu iliyokuwa imefungwa ilianza kukatwa. Viwiliwili vilivyokuwa vimekatwa vilikusanywa katika rundo moja. Vipande hivyo vyembamba vya mwili vilivyokatwa vilipitishwa kupita katika mashine kama vile ambavyo risiti ya benki inatoka kwenye ATM. Na sasa tuangazie watu ambao hujamiana na wanyama. Watu hawa walining'inizwa kichwa chini miguu juu mfululizo mpaka pale ambapo damu na maji vingetoka kwao. Roho hizi za kuzimu zilipiga kelele ili maisha yao yakombolewe, lakini niliona shetani chini yao akikusanya damu inayotiririka na kuinywa. Wanawake waliofurahia ngono na kutoa mimba za vichanga kizembe. Nilimwona mwanamke alikuwa amening'inizwa kichwa chini miguu juu kwenye shimo refu.
Mapepo 10 walichomeka mikuki mirefu ya mita 20 kwenye uke wa mwanamke huyo kwa wakati mmoja, wakizungusha na kukoroga kisha kuisukumiza ndani yake. Kuzimu kwa ajili ya wale waliotoa mimba. Kulikuwa na tunda lililofanana na hariri kwenye mti ulio wazi usio na jani. Kulikuwa na roho iliyo uchi iliyojikunja ndani ya tunda lile kama vile kijusi ndani ya tumbo. Kulikuwa na miiba mikali iliyotengenezwa kwa chuma iliyowekwa ndani ya tunda na ikiutoboa mwili wake. Kwa hivyo alitokwa na damu kwa maumivu mabaya. Mahali hapa palijaa watu ambao walifuata raha zao wenyewe. Hawakutunga watoto wowote, bali waliendelea kutoa mimba. Maisha yenye kuumiza ni dhambi ya kutisha ya mauaji. Kwa hivyo lazima tutubu haraka. Wale ambao wanapiga punyeto. Bwana alisema, ninyi ambao hamuwezi kushinda mitego ya shetani na mkaangukia kwenye punyeto, kuna wengi wenu ambao hamuwezi kushinda raha yake na kufanya kitendo hiki bila wasiwasi. Hamkutambua kusadikika kwa upendo wala hamuwezi kusikia hisia nyingi za mapenzi katika roho. Ninyi ni watu wanaofikiria kuwa upendo wa mwili ni kila kitu. Linapokuja suala la upendo, upendo wa moyo, akili na roho ndiyo mkubwa zaidi. Upendo uliooza wa mwili wa chini kwa kweli ni upendo ambao umekufa. Nilikiona chumba cha kuzimu cha wale ambao hupiga punyeto. Mashetani walimweka mwanaume huyu juu ya ubao mkubwa wa kukatia nyama na kuanza kukata uume wa mwanaume huyu. Mtu huyu alipiga kelele na mwili wake wote ukaanza kutetema. Mwanamke mmoja aliyekuwa amevuliwa nguo akiwa uchi na kuburuzwa kwenye sakafu ya miamba mikali ya moto. Mwanamke huyu hakuweza kuzishinda tamaa zake na alijaribu kutosheleza tamaa zake za mwili kupitia punyeto. Kuna wale ambao wanaanguka katika mashimo ya kuzimu kwa sababu hawakuiona kuwa ni dhambi. Bwana alisema, watu hawa walifanya kila aina ya matendo machafu na maovu. Hawa ni watu ambao waliishi maisha ya takataka za kila aina za kibinadamu. Miongoni mwao pia kuna watumbuizaji mashuhuri na kuna watu wengi ambao waliishi wakinaswa wakinywa pombe kwenye baa na nyumba za starehe na wakijiburudisha kwa ngono. Sambamba na mfereji wa maji taka kama matendo walioyatenda, wanapitia adhabu ndani ya mfereji wa maji taka ya kuzimu. Na watu hawa walijaribu kujiua na kupigana kila siku. Waliishi maisha ya kujilaani, waliwapiga wengine, walikuwa na vurugu na walipigana na wengine. Watu hawa waliishi maisha ya kuwaua wengine mioyoni mwao na kwa maneno yao mara mia kwa wakati. Bwana alisema, watu wengi katika ulimwengu huu ni waovu tangu anguko. Kwa hivyo, tafadhali wafikishie ujumbe wa moyo wangu wa maumivu ya daima. Hata usiku huu watu wengi wanafanya dhambi tena na tena na wanazaliwa mara ya pili kama wale waliopoteza thamani. Ninapowaona moyo wangu unauma sana. Wao bila kujua wanafanya marundiko mengi ya dhambi na bila kugundua hili huzunguka na kupotea. Moyo wangu unauma sana kwa sababu hii. Mayowe ya maumivu ya idadi isiyohesabika ya watu wanaokwenda kuzimu hutoboa mbingu.
Niliona pia kuzimu ya watoto, kuzimu maalumu kwa ajili ya watoto. Bwana, ana umri gani mtoto huyu? Bwana alisema, mtoto huyu ana miaka 9 na alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi. Bwana, kwa nini mtoto huyu anapitia mateso kama haya? Sikuamini kabisa mtoto alikuwa kuzimu na ilikuwa ya kutisha kweli kweli. Bwana akasema, mtoto huyu alifanya mambo ambayo wazazi wake walimwambia asifanye, na shetani alikuwa akimtumia mtoto huyu wakati wote. Alikuwa na kinywa kichafu na tayari alikuwa amenaswa kwenye utamaduni wa mambo ya kikubwa hata akiwa katika umri mdogo kiasi hicho. Kwa hivyo ubongo wake ulikuwa tayari umeshambuliwa na ugonjwa huo kiasi kwamba hata wazazi wake hawangeweza kumsaidia kuutibu. Kulikuwa na mende na wadudu wakitambaa karibu na mtoto na walikuwa wakimla mtoto huyu aliyekuwa uchi kabisa. Bwana, tufanye nini na watoto wadogo? Je, sio sawa ikiwa watatubu? Bwana alijibu, ikiwa watoto wanaweza kutofautisha kati ya mema na mabaya, wakijua juu ya mbingu na kuzimu na kujikosoa wenyewe, lakini wakawa wakosaji na wakatumbukia kwenye hatia ya dhambi, wakachukulia dhambi kuwa ni kitu kisicho na maana, kuwadhuru wengine, kuwadhihaki na kuwasingizia wengine bila nia ya kutubu. Kuna watoto wengi kama yeye ulimwenguni. Ikiwa watoto hawa hawatatubu na kupata ajali au kuugua kisha kufa, shetani atawavuta na kuwafunga kwa magereza mbalimbali ya kuzimu. Kuzimu kwa ajili ya wachungaji waliogeuka wabaya. Shetani alikuwa akicheza kwa furaha. Leo mtu mkubwa amekuja. Yeye ndiye mchungaji ambaye alikuwa akitusumbua. Mwili wake wote wa kiroho ulikuwa umefungwa kwa kamba na kuburuzwa huko. Shetani alishikilia mshale wenye ncha kali ya chuma uliokuwa umepashwa kwa moto na kumtia makovu kwa kumchoma mwili mzima. Alilia, tafadhali niokoe Bwana, tafadhali niokoe Bwana. Shetani alijibu, haitakusaidia hiyo kwa sasa, umeshakuwa wangu. Nilimuuliza Bwana, kwa nini mtu huyu yuko hapa? Bwana alisema, aliwahi kuongoza kanisa dogo tu la saizi ya kati. Alipata neema ya upendeleo na akaanza kuongoza kanisa. Alihubiri juu ya mbingu na kuzimu kwa watu wengi, lakini baadaye polepole, kidogo kidogo akawa mwovu. Alikuwa mwanamume aliyeoa, lakini alimtongoza msichana mmoja kutoka kwa waumini wake, akatoka naye na akaanza kunisahau. Muda mfupi baadaye alianza kumpiga mkewe na kuishia kwenda kwa yule mwanamke mwingine. Kisha akafukuzwa kanisani. Hata wakati nyakati zilikuwa ngumu hakunitafuta. Alikataa msaada wangu hata wakati nilikuwa nimejaribu kumpa nafasi nyingi na kumrudisha. Nilikuwa nataka kuongoza maisha ya wengi kupita kwenye njia ya wokovu kupitia yeye, lakini aligeuza kila kitu na kufuata tamaa zake mwenyewe. Ndivyo alivyoishia hapa. Bwana, ni aina gani ya mateso atakayopitia hapa? Bwana alisema, Shetani huwachukia na kuwadharau wachungaji wengi au mtu yeyote ambaye aliwahi kufanya kazi yangu. Kwa hiyo atasababisha maumivu ya kila aina.
Atakuwa na furaha na kufarijika kwamba walianguka kwenye ujanja wake. Mahali hapa ni kuzimu kwa watu ambao hawakwenda au walichukia kuhudhuria kanisani. Hata ikiwa walienda kanisani, walihudhuria kanisa hilo kwa shingo upande. Wale wanaotumia vibaya fedha za umma. Mwanaume alikuwa amesimama uchi na mikono yake miwili imepanuliwa katika mfano wa msalaba. Kulikuwa na sindano zilizochomekwa ndani ya kila kiungo cha mwili wake mzima. Alionekana kana kwamba asingeweza kupiga kelele hata ikiwa alikuwa na maumivu makali. Mtu huyu alikuwa ametumia pesa za kanisa kana kwamba ni zake mwenyewe. Hawa ni wale ambao hawahubiri Injili. Na hawa ni wale ambao walichukia neno la Mungu. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akiendelea kutapika. Nilitazama kwa karibu na kuona kwamba nyoka wadogo walikuwa wakitoka kinywani mwake. Mtu huyu alikuwa akichukia neno la Mungu. Neno ni chakula cha roho. Roho zetu hukua na kubadilika kupitia neno la Mungu. Wale wanaokiri upendo wao kwa midomo yao tu, lakini wanashindwa kutoa mioyo yao kwa Yesu. Bwana alisema, watu hawa hawajawahi hata kunipa mioyo yao, na walinitazama tu kama jirani yao. Hawakunipenda, waliniita, lakini walifanya hivyo kwa sababu tu ilibidi. Hawakuwa wakinililia mimi, bali walilia tu kwa ajili yao. Watu wa leo wanaona, kusikia, kuhisi na kukutana na chochote na yeyote wanayemtaka, na mioyo yao na miili yao inashikamana nao. Kwa hivyo hata wanapoambiwa kwamba kuna muumba aliyeumba mwanadamu na kwamba ulimwengu wa kiroho upo, wao wala hawana wakati wa kufikiria juu ya ulimwengu huo au kuonyesha nia. Inaweza kuelezwa tu kwamba wanaishi vile wanavyotaka kwa sababu hawajui hali halisi ya ulimwengu wa kiroho. Bwana alisema, je, bado ni kusudi lako la maisha kula na kuishi vizuri hapo ulimwenguni? Je, bado ni hamu yako kuishi tu kwa raha katika ulimwengu huu? Tambua wakati huu kwamba matokeo ya maisha kama haya yatakuelekeza moja kwa moja kuzimu. Ambao waliishi katika ulimwengu huu bila uhusiano wowote nami, watakapokufa wataenda pia mahali ambapo hapahusiani nami. Njia ya kuzimu, njia ya mbinguni. Kuna njia nyingi sana hapa ulimwenguni, lakini zote kiuhalisia ni njia mbili. Inaweza kuonekana kuwa maisha yana maelfu ya njia, lakini kila mtu wakati atakufa atalazimika kuchagua kati ya njia mbili. Kile kinachobainisha hatima yako ya kwenda mbinguni au kuzimu ndiyo maisha yako hapa duniani. Kama vile jinsia, mwanaume na mwanamke amebainishwa ndani ya tumbo. Ni ndani ya tumbo la dunia ambalo litaamua ulimwengu ambao roho zetu zitakaa. Mwili wa kila mtu huzaliwa mara moja na unakabiliwa na kifo. Lakini kama vile watu wanavyokusudiwa na kifo, maisha yetu ya kiroho ni matokeo ya maisha yetu ya mwili. Bwana anasema, moyo wangu unaumia wakati wale ninaowatawala wanaishi katikati ya dhambi. Hata wajui kuwa huwa ni dhambi mpaka pale dhambi wanazofanya zilundikane juu na kuwa mnara mrefu wenye nguvu.
Lakini ninamsamehe kila mtu anayevunja mnara wake, kujisafisha na kunijia. Maumivu yako ni maumivu yangu, mateso yako huwa mateso yangu. Kila mtu anayeishi katikati ya dhambi atubu haraka na kurudi kwangu. Njia yangu imenyooka na kifua changu ni kipana na kirefu. Nimeelezea upendo wangu wote kwa wanadamu wote. Tubu kwa dhati ili usiende kuzimu. Wale ambao wanahisi hiki ndani ya mioyo yao wajitahidi kwa nguvu zao zote wasiende kuzimu. Waambie kuhusu kuzimu hii, fanya waijue. Ujumbe kwa kila mtu. Bwana anaonyesha picha hizi za kuzimu ili uweze kujua wazi juu ya kuzimu, na ni ombi lake kwako usiende huko. Kuzimu ambayo umeonyeshwa hadi sasa ni sehemu tu ya kuzimu, lakini kuna aina nyingi za kuzimu, nyingi kama zilivyo aina za dhambi. Hatuwezi kuhukumu viwango vya dhambi hizo kwa usahihi, kwani dhambi ambazo hatujui hata kama tunafanya zinaendelea kujilundika. Kuzimu sio ulimwengu wa kufikirika. Hata sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna idadi kubwa ya watu wanaoanguka kuzimu kila siku. Je, inaonekana kama mada ambayo haihusiani na wewe? Usisahau kwamba wewe unaweza kuwa mmoja wa watu hao wengi. Hakuna maana yoyote kujuta na kutubu kuzimu. Hakuna njia ya kutoka nje ya eneo hilo milele. Unapaswa kukumbuka kuwa ulimwengu unaokupa thawabu kulingana na matendo yako unakusubiri baada ya kifo chako. Wakati wa fursa ambayo unaweza kutubu na kurudi nyuma ni wakati tu wa uhai wako hapa duniani. Kupitia video hii, elewa wazi kwamba hakika kuna kuzimu. Chunguza sana moyoni mwako kwamba Bwana anatulilia kwa moyo wa maumivu kwa sababu hataki yeyote kati yetu aende motoni. Bwana wetu mpendwa anataka sana kukutana nasi wote mbinguni. Ninyi nyote ambao Mungu aliwaumba, fufukeni na mvuke kutoka kifo hadi uwanja mtukufu wa maisha. Nilioneshwa pia kuhusu ulimwengu wa nuru. Ni mahali kwa ajili ya wale tu ambao wanatii sheria ya neno la Mungu, wanamtazama Bwana tu, wanampenda na kutubu. Ni mbingu. Mbingu ni ulimwengu wa furaha ya milele, ujana na furaha ambayo haiishi. Kuna siku tutakuletea kwa upana kuhusu ulimwengu huu wa mbinguni.
Tungependa kumshukuru Bwana kwa kuturuhusu kutazama kuzimu na kuichora. Tunatoa utukufu wote kwa Utatu, yani Baba Mtakatifu, Mwana Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Tunamshukuru pia mchungaji wetu ambaye alipokea wazo la Bwana kupitia maombi. Asante sana. Kama wewe umeokoka na umetazama video hii mpaka mwisho, kubali leo kubadilisha njia zako. Lakini kama umetazama video hii mpaka mwisho na bado haujaokoka, bado haujampokea Yesu, fanya hivyo. Siku zimeisha. Kama unataka kubadilisha njia zako kuanzia sasa, wasiliana nasi. Video hii imeandaliwa na kuwekewa maneno ya Kiswahili nami mtumishi wa Mungu Jacktan Msafiri. Unaweza pia kupata video kama hizi pamoja na shuhuda na simulizi za kweli kabisa za mbingu na kuzimu katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Asante kwa kutazama. Uwe na siku njema.